Kwa hiyo Manjo, njoo Manjo, utupigie maneno na wewe utupe hamasa japo kwa dakika chache, kwa sababu tuko wengi, ili tuweze.
JB, unataka kuja?
Haya, nimefungua. JB ungepita mbele hapo upiti. Una kilo 800 utapitaje?
Pisha.
Tutakwenda kwa dakika chache chache kwa sababu tuko wengi na tungependa wengi waseme kama si wote. Na hizi tutaziomba hizi nani zipatikane angalau zote hizi cutting, hizi video clips ambazo zitatusaidia ku hype hii mechi.
Anaitwa nani?
Karibu.
Mheshimiwa aliyetoka Karigo amemaliza karibu vitu vyote mheshimiwa. Yaani kwanza mimi hapa naona aibu. Kwa muda wangu wa maisha sijafanya hata robo ya huyu bwana aliyofanya. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwamba at least safari hii kamati hii imetupa ruhusa kufanya hii vurugu, lakini tulikuwa tunatakiwa tuanze kufanya vurugu muda mrefu sana. Na aibu hii natumaini wote tunayo humu ndani, sio mimi peke yangu. Let's support Taifa Stars jamani. Afadhali hata sisi wengine umri wetu umekwenda, tuliwahi kushuhudia Peter Tino akitupeleka. Wengi wenu hapa hamjawahi kushuhudia hata hiki kitu. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inaweza usiione kwa muda wote, hasa kwa sasa hizi ambapo timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri. Tuhakikishe tunashangilia kweli, wala sio utani. Mimi nitafika masaa 4 kabla ya uwanja na nitasupport kuliko
Kabla uwanja.
masaa 4 kabla ya mchezo, na nitasupport kuliko ambavyo nimewahi kusupport kitu chochote kwenye maisha yangu. Na nitahakikisha nabeba, yani wakati naingia nitahakikisha nakuwa na watu minimum zaidi ya watu, chini ya watu 100. Yani minimum watu 100 nitakuwa nao. Kuanzia ninapokaa, maana mimi nimekaa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo wote nitawavuta kuhakikisha kwamba nakuwa sehemu ya kujaza uwanja. Lazima ni support ili nihakikishe kwamba hii iwe kumbukumbu yangu. Na natumaini kwamba na nyinyi mtasupport. Na ni kweli nitapiga ngoma siku hiyo, kwa sababu ngoma naweza kupiga. Walioishi Mwananyamala walikuwa wananiona enzi zile za kula daku zinaanza zamani. Nimekuwa trained vizuri na hivyo nitaacha vyote mnavyovijua na kusupport Taifa Stars. Let's support Taifa Stars.
Thanks. Za muda gani wa kukaa na sisi pamoja na majukumu yake mengi ya kikazi, na ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wetu. Kwa hiyo tusimpongeze yeye, lakini tumshukuru na rais kwa kumteua kiongozi kijana ambaye tuko naye katika shida na raha. Maana hizi ni raha huku pande moja shida. Na ni mfano kwetu. Wengine mkipewa vyeo kidogo tu hapa ukishakuwa mhariri tu wa habari za kimataifa tu wewe tayari. Sasa ningemwita katibu wa Yanga, kaimu katibu wa Yanga Bwana Omary Kaaya. Angesema Simba tupo kwenye ile kamati. Sisi kamati hii tuna watu mpaka wa Yanga. Mimi kamati yangu ya Masa Dismas Ten yumo, Jerry Muro yumo. Lakini kaimu katibu wa Yanga tuko naye na tunashirikiana naye sana. Bwana Omari, njoo useme bwana. Na Yanga wenzio walau.
Yanga oye!
Asalamu alaykum ndugu zangu. Nafikiri wote humu ni Watanzania kwa kuanzia tu, na tumekuja hapa kama Watanzania na dhumuni kubwa ni kusapoti Watanzania, nikiwa na maana kwamba Taifa Stars ni timu ya taifa ya Tanzania. Na nazungumza haya nikiwa nasisitiza kwamba iwe ni mwanzo pia wa inapokuja swala la Utanzania au timu ya Tanzania yoyote ile kuwa behind timu ya Watanzania, kwa sababu mwisho wa siku sio maforeigners, sisi ni Watanzania. Siwezi kuongea sana huko kwa sababu hatuko kwenye kuzungumzia mambo ya vilabu na kushiriki michezo ya kimataifa, lakini hii itakuwa ni picha ya kuanza kuwa na uzalendo wa timu zetu za nyumbani zinapocheza na timu za nje, timu yetu ya taifa inapocheza na timu ya nje yoyote ile, kwa sababu bado tunarudi hata kwenye Utanzania wetu kuna matatizo kidogo kwamba tushaona huko nyuma timu ilikuwa ikichaguliwa timu ya taifa, basi watu wanaanza kuangalia wachezaji hawa wametoka timu gani, hawa timu gani. Ikiwa wengi wa huko wanasema hii sio ya yetu, ni ya fulani. Hapana, tunakuwa tunakosea sana. Tena tunakosea kupitiliza na niseme. Inapokuja swala la Tanzania, basi tuache mambo yote kando, tuwe tuna utaifa wetu, na wote hapa tumekuja kwa ajili ya huo utaifa, na naomba Watanzania wote tuliokuwa Dar es Salaam tuweze Kwa namna moja au nyingine tuweze kujaza uwanja, tuweze kusupport kwa sababu hatuwezi kuingia wote uwanjani. Yaani hilo linajulikana. Lakini wale watakao kuwa na nafasi, kutokana na kwamba kuna watu wa ulinzi, kuna watu wa waandaji ambao watakuwa wameandaa mazingira ya kwa wale watakaoweza kuweza kuingia kwa usalama na kurudi majumbani kwao kwa usalama. Wale watakao kuwa mikoani, bora ni Mtanzania, dua, vyovyote vile ambao wanaona vitasaidia timu yetu kushinda, basi ni ruksa kufanya hivyo kwa namna moja. Yaani bora huo ushindi. Ushindi unakuja kwa namna nyingi tu, si wale waliokuwa uwanjani. Huku kwenye watu 12 kuna vitu vingi vinaendelea, basi vitumike. Muhimu ikiwa kwenye sheria na taratibu ambazo zinahusika, zisivunje taratibu, tuweze kupata ushindi. Nafikiri tumekuwa wahanga labda wa kukaa kwenye TV mara nyingi na kusupport team. Tunachagua kabisa. Safari hii nachagua timu kutoka Congo au nachagua timu kutoka Ivory Coast kwenye AFCON kwenye nini. Sasa inapofikia hatua umekaa kwenye runinga unaona mchezaji wa Tanzania au timu yako ya Tanzania, wimbo wako wa taifa unapigwa pale naingia, hata mtoto mdogo aliyekuwa nyumbani anafurahi jambo hilo. Hakuna yote kati yetu hapa michezo ya AFCON inakwenda afu timu yetu iko pale ambaye hatafurahi. Hakuna. Na hakika Mtanzania yoyote yule aliyekuwa Tanzania au nje ya Tanzania, hata aliyekuwa jirani ambaye nchi yake haijakwenda, basi ndio atakuwa na zamu ile ambayo tulikuwa tumezoea sisi hapa. Mimi sasa hivi ngoja nichague timu ya karibu. Tuenda timu ya mbali huko kidogo itakuwa haina tija. Ngoja nitambue Zambia au nichague kitu gani. Safari hii tuna nafasi, na kama walotangulia hapa na dada yangu kusema kuna mambo mengine pia Mungu lazima tumtangulize kwenye kila jambo. Ili ni jambo pia la kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo kama alisema asilimia 99, hiyo moja kuna watu atawaachia, basi Mungu tumpe pia asilimia zake aweze kubariki hili ambalo tunalipigia kelele, abariki wachezaji wetu wawe wenye afya, waweze kufanya vizuri. Na hata huyo Mungu wa mpira, maana kuna Mungu afu kuna Mungu wa mpira ambaye kuna siku nyingine unaweza kuwa umezidiwa lakini ukashangaa bahati na kuangukia wewe unashinda. Tunaita Mungu wa mpira, watu wa mpira tunaita hivyo. Pia hayo upande wetu siku hiyo kwamba tunaweza kusema Uganda labda ana uwezo mkubwa, lakini pia sisi tuna uwezo mkubwa. Hata mechi ya kwanza tulitoa draw kwao. Kwa hiyo pia naye huyo Mungu tumuombe wa mpira, hiyo bahati, maana Mungu wa mpira mara nyingi kwenye bahati, pia hiyo upande wetu. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa kitu kimoja, wakati wa kuwa na Utanzania na kuonyesha Tanzania wetu, kuhamasishana. Waandishi wa habari nafikiri nyinyi ndio sehemu kubwa ya kusaidia hata hii kamati na Watanzania wengine kuweza kufika huko ambapo labda wengine hatuwezi kufikia. Nyie ndio mna kalamu zenu, mna TV zenu na mna hiyo platform ya kutuweza kusaidia Watanzania wote kuweza kuwa kitu kimoja na kuweza kutakuwa na support kubwa kwa timu yetu. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.